Masanja Television, we do gospel.
Mimi naamini kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga, lakini kuzungumza mazuri au mabaya mtu akishafariki sio kitu kibaya, kwa sababu unapozungumza mazuri yake una inspire watu wengine pia waweze kufanya yale mazuri ambayo wanafanya. Lakini pia nadhani sio wakati sahihi wa kuanza kuzungumza sio hivi hivi. Nadhani kikubwa wakati huu tuombe tu wawe katika wakati mzuri, wanafamilia wape moyo, Mwenyezi Mungu awape moyo, subira, imani na kukubaliana na hali halisi, lakini pia kumwombea marehemu ambaye ametangulia, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Hicho ndio kitu cha msingi. So RIP Dr. Reginald Mengi, Mungu aipe familia yake imani na moyo wa subira, lakini pia iwe fundisho kwa sisi binadamu ambao tumebaki hapa duniani, kwa sababu hatujui siku zetu ni lini. Mpaka leo tuko wazima, kesho hatupo. So tujifunze kupitia kifo. Na pia thank you, I appreciate.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, huyu ni Harmonize baada ya kuja kuaga mwili wa ndugu yetu Dr. Reginald Mengi, na hapa ndo anaondoka Harmonize kutokea WCB Wasafi. Amekuja akiwa na mdinga wake wa maana kabisa kuhudhuria, ndo ujue kuwa jinsi gani msiba huu wa ndugu yetu Dr. Reginald Mengi umewagusa watu kwa nafasi kubwa sana. Na kingine ambacho naweza nikakwambia mtazamaji wa Masanja Television, Harmonize kwenye kundi la WCB ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitoa sana kwenye misiba, na sijajuaga ni kitu gani ambacho kinamfanya mara nyingi awe anajitoa sana kwenye misiba. Huyu ni Harmonize kutokea WCB Wasafi. Mara nyingi amekuwaga akijitoa sana kwenye misiba huyu ndugu, na tunamsifu kwa hilo. Endelea kufuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe.
Masanja Television, we do gospel.